Tunaanza na taarifa kwamba waziri wa mawasiliano Eliud Owalo ameshtumu maandamano yanayoendeshwa na upande wa upinzani akisema yanasababisha uharibifu mkubwa wa mali. Akitoa taarifa kwa niaba ya serikali, Owalo alidokeza kwamba serikali ya Kenya italinda mali ya kila Mkenya. Aidha, aliondolea serikali lawama kuhusu uvamizi wa mali inayohusishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kama anavyotueleza Chemutai Goin.
Our CS.
Huku waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akisalia kimya kuhusu matukio ya Jumatatu ambapo mali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga yalivamiwa na watu wasiojulikana, waziri mwenza wa mawasiliano Eliud Owalo alichukua nafasi hiyo kutoa taarifa ya serikali kuhusu suala zima la maandamano yanayoendeshwa na upinzani. Owalo akielekeza lawama kwa upande huo kuhusiana na uvamizi ulioshuhudiwa.
Against the background of the government having deployed heavy security within the CBD, certain hooligans also invaded private property elsewhere, took advantage of that. Such acts are regrettable, just as the acts we have witnessed downtown on River Road directed at small business enterprises.
Owalo akisema serikali itahakikisha mali ya kila Mkenya inalindwa, huku akitaka wanaogoma kufuata sheria.
The right to property and life is a fundamental and a cardinal principle of the law that the government remains alive to and will go out of its way to protect. Irrespective of whose property it is, the government will protect the property of each and every Kenyan.
Kulingana naye, mali ya Wakenya wengi ilikuwa imeharibiwa huku serikali ikiwa na jukumu la kusitisha hili.
If the property of an itinerary trader operating downtown on River Road is destroyed, it is as painful as would be the case when the property of the high and mighty is destroyed. What I'm saying, ladies and gentlemen, is that the rule of law clearly articulates that each and every Kenyan is equal before the law.
Na huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusu hatua ya polisi kukosa kulinda shamba la Northlands na kampuni ya Spectra East Africa wavamizi walipowasili, Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome alitoa taarifa mapema hii leo akisema uchunguzi wa kina unafanywa kubaini waliotekeleza kitendo hicho ili hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.